Bana, hali si shwari kabisa huku nyumbani kwa Mwakinyo, na leo ikiwa ni siku ya tano tangu stori hizi kuwa kubwa sana kwamba Mwakinyo amefanya hivi, amefanya vile, na hiyo yote ni kuhusiana na huyu kijana ambaye amejeruhiwa vibaya sana na Mwakinyo, na kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa hadi sasa hivi huko mtandaoni. Kuna baadhi ya watu wanamchukia sana Mwakinyo kutokana na vitu ambavyo amevifanya, lakini pia kuna wengine wanasema hapana, sisi tunasimama na Mwakinyo kwa sababu huyu kijana ukimsikiliza vizuri namna ambavyo anatoa maelezo yake na vitu kama hivyo, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huyu kijana anaweza akawa ni mwizi. Kuna huyu mdau anaitwa Chief Godlove moja kwa moja kupitia Instagram amesema hapana, haiwezekani kabisa kijana awe anatafuta nini mida ya saa 11 kwenye nyumba ya mtu, huyo ni mwizi na mtu kama hivyo. Basi kuna watu wengi wanahisi kwamba pengine huyu kijana ni mwizi na wengine wanasema hapana, Mwakinyo amekosea. Sasa bana, leo hii kuna comments za watu na mashabiki wa karibu kabisa wa Mwakinyo ni kama wameanza kumgeuka, na hili ni tukio baya kabisa ambalo linaenda kumtokea sasa hivi Mwakinyo. Pengine ataweza kupoteza lile jina na heshima ambayo alikuwa nayo kwa Watanzania. Hii hapa ni comment ya kwanza kabisa ambayo inapatikana pale chini kwenye picha ya Mwakinyo ambayo ilipostiwa mwezi uliopita. Huyu mtu anasema maneno yafuatayo. Amesema, mtu ambaye umejenga heshima yako kwa muda sasa na sasa hivi unataka kushusha ulichokijenga, hapa umekosea sana. Kuna mwingine anasema wewe ni shetani na ukumbuke tu kwamba damu ya mtu haiwezi kumwagika kirahisi hivyo, na wewe jua kuna siku tu na kuna muda itafika damu yako itamwagika. Una roho mbaya sana wewe shetani. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zinaonyesha chuki na hisia kali kabisa za mashabiki dhidi ya Mwakinyo. Lakini pia kuna huyu mwingine anatukana hapa na huyu mwingine anasema ninakuchukia sana kuanzia leo Mwakinyo, wewe ni shetani. Lakini pia kuna mwingine, wewe ni pimbi tu, yaani nazi ndo inakufanya umwadhibu vile kijana wa watu, una roho ya kishetani sana. Kuna huyu mwingine anasema damu ya mtu ambaye hana hatia haijawahi kumwacha mtu salama. Nyie mtapomwona huyu jamaa kwa alichokifanya mtaona mengi, msiwe na pressure. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba hii ni tabia ya Mwakinyo, ana roho kama hii, na pengine kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya nyuma ya kamera kwa watu wengi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa kuhusiana na Mwakinyo, lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba sasa hivi Mwakinyo anaenda kuharibu ile brand ambayo ametengeneza kwa muda mrefu sana, na kila mmoja this time anamwongelea Mwakinyo kwamba amekosea na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja hii si ishara nzuri kwa Mwakinyo. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako kuhusiana na hii hapa habari. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.